Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Good morning.
Habari za asubuhi.
People of God, good morning.
Watu wa Mungu, habari za asubuhi.
Good morning, people of God. The redeemed of the God, good morning. Amen. I'm really grateful for this opportunity that the Lord has allowed me to come and deliver his message.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo Bwana amenipa kwa ajili ya kulifikisha neno lake siku ya leo.
Surely I'm just a mere vessel.
Peke yangu ni chombo tu mbele zake.
And I pray that the Lord himself,
Na ninaomba kwamba Bwana yeye mwenyewe
that he will minister to all of us.
atuhudumie sisi sote,
Amen.
That will not come out as we came this morning.
ili tusitoke kama tulivyoingia leo.
That will come out uplifted in our heart.
Tuingie na kwa kuinua mikono yetu,
Tusije, yani tusiondoke kama tulivyokuwa tumekuja.
Amen.
Amen. That the Lord will speak through our hearts.
kwamba Mungu aongee kupitia mioyo yetu,
That the Lord will change us this morning.
ili Bwana atubadilishe asubuhi ya leo.
That those who came mourning,
Wote ambao wamekuja asubuhi ya leo,
those who came mourning, wale waliokuja wanaomboleza au wanahuzuni, na Mungu akapate kuwafariji.
Amen.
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 Hebu tusimame kwanza tuombe kidogo. Tusimame. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Sante kwa wema wako na uaminifu we Bwana. Tazama, lipo neno mbele yetu ambalo umelitayarisha, mfalme wa ajabu. Wewe unayejua mioyo yetu asubuhi ya leo. Wewe unayejua hali mbalimbali za makanisa mbalimbali. Ndio maana ulipeleka ujumbe tofauti katika kitabu cha Ufunuo, ujumbe tofauti Philadelphia, ujumbe tofauti Sardisi, ujumbe tofauti Efeso. Asubuhi ya leo kuna ujumbe tofauti BCC, e Mungu wa mbinguni. Ni maombi yangu ya kwamba Bwana, neno lako kalivuvie, neno lako kaliwishe, Mungu wa mbinguni, likalete pumzi katika maisha yetu. Kwa wale ambao Bwana mioyo imekuja imepondeka, tutoke tukiwa na faraja, kwa sababu neno lako lina pumzi yako. Roho Mtakatifu, ninaomba nisionekane uonekane, nipungue Bwana uongezeke Mfalme. Mimi ni chombo tu Bwana, sijui, lakini wewe unafahamu mioyo yetu, wewe unafahamu shida zetu, wewe unajua mapito yetu, milima kwa mabonde, e Mfalme wa ajabu. Na wewe Roho Mtakatifu ndio una uwezo wa kusema na watu wote duniani kote kwa wakati mmoja, e Bwana. Hakika maarifa haya ni makuu mno. Basi tenda e Bwana, sema na maisha yetu katika jina la Yesu. Sema tubadilike, sema tubadilike e Mfalme katika jina la Yesu, ili tuweze kuendelea kuzipokea ahadi ambazo Bwana umetuahidia katika jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka uliotupa Mungu wa rehema, tunafunga kila roho ya giza, tunafunga kila roho za shetani ambazo Mungu wa mbinguni zinazuia mpenyo. Tunaomba mbingu yako ifunguke, neno lako likahubiriwe Bwana jinsi utakavyo, si kama nitakavyo, lakini kama wewe utakavyo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hebu mpigie Bwana makofi asubuhi ya leo.
Jumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Tazama,
Tazama, Basi tukae. Praise the Lord. Church, the Bible is the word of God.
Biblia ni neno la Mungu.
The Bible is the word of truth.
Biblia ni neno la ukweli.
Jesus Christ himself, the other name, he is the word of God.
Yesu Kristo mwenyewe ndiyo neno la Mungu.
Jesus Christ himself is the word of God.
Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiyo neno la Mungu.
And he instructed us
Na yeye anatuagiza sisi
to meditate upon his word.
kulitafakari neno lake.
Especially we are in the end times. Tuko katika siku za mwisho. Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Yeah, it's very, very important to meditate upon his word.
Ni jambo muhimu kutafakari neno la Mungu.
In the book of Revelation,
Katika kitabu cha Ufunuo,
somewhere, there is a verse which says that Jesus Christ himself, he appeared, and on his foreword there was his name, one of his name was the Word of God. Katika kitabu cha Ufunuo alionekana katika paji la uso lake, moja ya majina yake ni neno la Mungu. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen.
So we can never underestimate the importance of meditation of the Word of God.
Hivyo hatuwezi tukashusha thamani hali ya kutafakari neno la Mungu.
It's very important.
Ni jambo muhimu sana.
It is critical.
Nalo ni la uzito.
It is vital.
Ni la uzito.
It is our bloodline. It is our blood. Ni kitu ambacho kinatupa uhai. Praise the Lord. As a Christian, we must meditate upon the word of God.
Kama Wakristo tunapaswa kutafakari neno la Mungu.
I was really struggling when the pastor said that I should come and deliver the message of God today.
Nilikuwa na wasiwasi kidogo ambapo pastor aliniambia nilete neno la Mungu siku ya leo.
I was asking myself, which part, Lord?
Nikawa najiuliza sehemu gani Bwana?
Which part, Lord?
Sehemu gani Bwana?
But I thank the Lord this morning
Lakini namshukuru Bwana asubuhi ya leo
that he has given us this message,
kwamba yeye ametupa neno hili
especially in these times,
haswa hasa katika nyakati hizi.
perilous times, katika nyakati za hatari. Praise the Lord.
Amen.
Where the enemy is fighting seriously
Ambapo adui anapambana zaidi
so that he can get more company
ili apate wafuasi wengi
to spend with him in the hell.
ili wawe wote kuzimu.
So we are living in the information age.
Kwa hiyo tunaishi katika nyakati za taarifa zaidi.
There is so much information
Kuna taarifa nyingi sana
bombarding us day and night,
ambazo zinatuambia asubuhi na mchana,
especially in these smartphones.
hasa hasa katika simu zetu.
Many breaking news.
Vitu vingi, taarifa nyingi sana.
And if you are not careful, when you open,
Na usipokuwa makini unapofungua
you will find yourself going reading one news after another.
unajikuta mwenyewe unasoma habari moja kuelekea nyingine.
Yani you will find yourself, it's like there is some sort of addiction.
Unajikuta kama kuna vitu vya uraibu.
Bwana Yesu asifiwe. Am I talking to somebody? Do I talk to somebody?
Naongea na mtu mmoja. Ninaongea na mtu mmoja.
Does this resonate to somebody?
Je, hichi kinahusiana na mtu?
Then you find yourself 3 hours
Unajikuta umetumia masaa 3
spending reading breaking news all over the world
ukiwa unasoma taarifa zinazoendelea ulimwenguni, kuhusu uhalifu, kuhusu vita, vitu vingi zaidi.
about crime, about war, so many things. By the time you see now 3 hours have passed, now you've got some few minutes.
Alafu unakuja kugundua masaa 3 yamepita na umebakiwa na dakika chache.
Then you take your Bible and you open anywhere. Oh my God.
Alafu unafungua Biblia yako sehemu yoyote unasema, Mungu.
And then you read anywhere, and then you pray 2 minutes, and then you are just rushing to your business.
Alafu unasoma sehemu yoyote, alafu baada ya hapo unaomba kidogo kisha unaendelea na mambo yako.
Am I speaking to somebody here?
Ninaongea na mtu mahali hapa.
People of God, is critical.
Watu wa Mungu,
Ni muhimu, is critical.
ni muhimu
Is very vital, ni muhimu to meditate upon the word of God.
kulitafakari neno la Mungu.
Let us read it from the book of Joshua chapter 1 verse 80.
Twende tukasome katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
And the title of our message is Meditating Upon the Word of God.
Na Jina la somo yetu ni kutafakari neno la Mungu.
Meditating upon the word of God, or meditating the word of God is okay.
Kulitafakari neno la Mungu.
Open from the book of Joshua, chapter 1, verse 8.
Fungua kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
And maybe to some, especially those who are matured Christian, this is a very normal word, but I'm telling you, the message has come afresh to remind us our position,
Hata kwa wale ambao ni wazoefu katika Ukristo, lakini nakwambia neno hili liko kwa ajili ya kutukumbusha.
to remind us to be in our position.
Kutukumbusha tuwe katika nafasi zetu.
Lest that day when Christ come unexpectedly. Isije ikatokea siku ambayo Yesu anakuja and then we are not prepared.
Takuja halafu tukaa hatujajiandaa.
You know, the Holy Spirit works
Tunajua kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa neno la Mungu.
with the word of God. Amen.
Amen.
Joshua 1:8.
Yoshua 1:8.
Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful.
Neno linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humu. Maana ndipo utakapoyafanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
Praise the Lord, church. So this was the message which God was delivering to Joshua.
Hili ni neno ambalo Mungu alimwachilia Yoshua,
God was instructing Joshua. Alikuwa anamwelekeza, anatoa maelekezo. God was instructing Joshua because now Moses has already died.
kwa sababu Musa alikuwa tayari ameshafariki.
So Joshua succeeded Moses.
Kwa hiyo Joshua akafanikisha yale ya Musa.
So I think he was trembling. Oh my God,
Na nadhani alikuwa anataabika pia.
how can I do it?
Nitafanyaje hivi?
It's not easy.
Si rahisi.
Yeah. So, but God told Joshua, he instructed Joshua.
Lakini Mungu akamwelekeza Yoshua,
One of his instruction is this Joshua 1:8,
na moja ya maelekezo yake ni hii kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8.
which we have already read, and let me read again. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For then you will make your way prosperous, and then you will have success. So here we see that the Lord is instructing Joshua in order Joshua to be able to take the Israelites to go over Jordan so that they can go into the promised land. One of the weapons the Lord instructed them is about meditation on the word of God.
Hapa tunaona kwamba Bwana alikuwa anamwachia maelekezo Yoshua ili awatoe wana Israeli mahali walipo ili waende nchi ya ahadi.
Now, to meditate the word of God is to study it diligently and frequently. Diligently.
Kulitafakari neno la Mungu ni kulisoma zaidi kwa bidii,
It is about studying the word of God.
ni kulisoma neno la Mungu, kuwa na wakati tulivu,
To have a quiet time, special time, special place, maybe in your room, wherever you are, but in a special quiet place.
wakati na mahali maalum, kusoma zaidi, kujua dhamira
To dig deep, to know the context, the background of it,
na historia yake nyuma
and how does it apply in our personal life.
na jinsi ambavyo ipo dhahiri katika maisha yetu.
It is very important.
Ni jambo la muhimu sana.
It's not always that the answers to our problem will come direct. Maybe healing will just come, you praying for healing, it will come.
Si mara nyingi msaada wetu au uponyaji wetu unakujaga moja kwa moja.
You know, God sometimes, he will want us to obey him.
Wakati mwingine Mungu anatamani sisi tumtii.
He will just instruct you, just meditate upon my word.
Anakuwa anakupa maelekezo tu kwamba utafakari neno lake.
Just be prayerful.
Kuwa mtu wa maombi, nitumikie.
Save me.
If you don't obey, you just see every door is closed.
Na usipotii unakuja kugundua kila milango imefungwa kwako.
Because it is the will of God, every one of us
Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kila mmoja wetu
should know the word of God.
kujua neno la Mungu.
Because the word of God
Kwa sababu neno la Mungu
reveals the will of God.
linadhihirisha kusudi la Mungu.
Reveals the will of God in our lives.
Linadhihirisha mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
So the Lord wants us to spend time to meditate upon his word.
Kwa hiyo Mungu anatamani tuwe na wakati mzuri kulitafakari neno lake.
Maybe I should ask you,
Labda ninaweza nikakuuliza,
how many times should we meditate on the word of God?
ni mara ngapi tunachukua nafasi kulitafakari neno la Mungu?
Maybe we should ask ourselves,
Labda tujiulize sisi wenyewe,
how many times should we meditate on the word of God in a week?
ni kwa kiasi gani tunaweza tukaweka nafasi ya kulitafakari neno la Mungu ndani ya wiki?
Maybe we should meditate one day,
Au tulitafakari kwa siku moja, siku mbili?
2 days. The word of God says,
Neno la Mungu linasema
day and night on a daily basis.
au usiku na mchana, katika kila juma, katika kila siku.
If you meditated upon the word of God, kama ulilitafakari neno la Bwana, or if you read the word of God last week, the whole week, can you raise your hand? And please don't look at your neighbor.
Kama ulilitafakari, ulisoma neno la Mungu wiki iliyopita na jana yake, kila siku, unaweza ukanyoosha mkono wako juu.
Kila siku, may you raise your hand? Yeah, you can see just very few people, very few people.
Unaweza ukaona ni watu wachache sana.
Yeah, so this is a timely message.
Hii ni ujumbe maalum kwa siku ya leo.
It is the reminder.
Ni linatukumbusha,
It is the reminder.
ni kumbusho letu.
If we seriously, we want the Lord Jesus Christ,
Kama tuko makini, tunamtaka Yesu Kristo
when he comes
atakapokuja, siku ambayo tutozani,
unexpectedly, yani siku usiodhani, siku usiotarajia.
siku usiyotarajia.
Yeah, will he find faith in us?
Je, ataikuta amani ndani imani ndani yetu?
Will he find faith in us?
Je, ataikuta imani ndani yetu?
And you know faith comes from hearing.
Na tunajua imani inakuja kwa kusikia,
To hear the word of God.
kulisikia neno la Mungu.
So we must meditate on the word of God on daily basis.
Hivyo tunatakiwa tutafakari neno la Mungu katika kila siku yetu.
And we have been given that. We have been instructed
Na pia tumeambiwa hivyo, na ndio tumepewa maelekezo hayo.
to meditate upon it day and night.
Kulitafakari usiku na mchana.
This is emphasis. Kusisitizwa. Ni msisitizo mkuu.
Kusisitizwa.
Praise the Lord.
Amen.
We see that from the book of Psalm, chapter 119, 97. Can you display?
Pia tunaona katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 97.
It's important to meditate upon the word of God.
Ni muhimu kulitafakari neno la Mungu.
Why did the Lord commanded Joshua to meditate upon his word?
Kwa nini Mungu alimwamuru Yoshua alitafakari neno lake?
And why is still the emphasis today to meditate upon his word?
Lakini kwa nini pia tunaendelea kusisitizwa leo hii tuendelee kutafakari neno la Mungu?
David said,
Daudi alisema,
"Oh, how I love your law. I meditate on it all day long."
yeah.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa.
Praise the Lord. Ya sheria za Bwana, kwa sababu neno lake kuna sheria zake, kuna maelekezo, kuna mambo mengi. Kwa hiyo inasimama kwenye nafasi ya neno la Bwana. So King David loved to meditate upon the word of God.
Hivyo Mfalme Daudi alikuwa anapenda kuendelea kutafakari neno la Mungu.
So why have we been instructed to meditate upon the word of God?
Kwa nini tunaendelea kusisitizwa kwa habari ya kulitafakari neno la Mungu?
The first thing is found in the same verse, part B of that verse. What the enemy does right now
Kitu ambacho adui anafanya sasa
is to make us see like, even maybe when I was opening, like, so it's about meditation on the word of God. He's trying to obscure our mind so that we can not see how precious it is.
ni anajaribu kuweka akili zetu zione neno la Mungu ni kitu chepesi tu, tusichukulie uzito ule, kukidharau.
Yeah, to ignore it. And maybe you thought will be said it this morning, be delivered.
Labda tunaweza tukafikiri ni kwa ajili ya kupokea tu au
I know. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Labda mtu alizania kwamba asubuhi ya leo tutasema funguka na nini, lakini Mungu anakuaga ni ajabu sana. He comes to us in a various ways.
Anakuja kwa namna za ajabu zaidi kwetu.
Sometimes it's about instruction.
Kwa wakati mwingine ni kwa ajili tu ya maelekezo.
Just trust him and obey his word.
Wewe ni mwamini tu na kutii neno lake.
And the rest,
Na vinginevyo
leave unto him.
mwachie yeye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. So, this is a treasure. The Bible says it is precious than the silver, than the gold.
Hichi ni kitu cha thamani. Biblia inasema ni ina thamani zaidi ya shaba na dhahabu.
Meditate on the word of God.
Kulitafakari neno la Mungu.
You will find the promises are here.
Unapata ahadi ndani yake.
It will show you who are you in Christ.
Itakuonyesha wewe ni nani ndani ya Kristo.
It will show you who are you in Jesus Christ.
Itakuonyesha wewe ni nani ndani ya Kristo.
And you will be equipped. You will be equipped.
Na pia unatengenezwa
You will be equipped to fight the battle which we are fighting right now.
kuwa mpambanaji wa vita unazopambana kwa wakati huu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes we like to pray so much.
Unajua wakati mwingine tunatamani tuendelee kuomba, tuombe sana.
Even I am one of them. I like to pray.
Hata yeye ni mmoja wao.
Is there anybody who likes to pray here a lot?
Kuna mwingine ambaye yuko anapenda sana kuomba.
Yeah. Yeah, but I think there is some part also we ignore the word of God.
Na nadhani kuna nafasi, kuna sehemu nyingine ambapo pia tunalidharau neno la Mungu.
We have to equally
Tunatakiwa tuweke usawa
in the meditation of the word of God.
katika kulitafakari neno la Mungu.
I will never forget an example
Siwezi nikasahau mfano huu
which one of the teacher gave us.
ambao mwalimu wetu mmoja alitupatia.
He said the word of God and prayers
Alisema neno la Mungu na maombi
is like an insect.
ni
It's like an insect with two wings.
kama mdudu mwenye mbawa mbili.
And then he flies by using two wings.
Kisha akapaa kwa mbawa zake.
He flies by using two wings.
Akapaa kwa mbawa zake mbili.
So if one wing is damaged,
Hivyo basi kama mbawa moja ikiharibika, kitu gani kitatokea?
what will happen? You'll find it going around like this.
Utamuona akiwa tu anazunguka sehemu hiyo hiyo.
There's no flying. One wing is prayer,
Mbawa moja ni maombi
and one wing is the word of God.
na mbawa nyingine ni neno la Mungu.
So you'll find somebody
Hivyo utamkuta mtu
is a prayer warrior,
ni mtu wa maombi,
but very little, very, he doesn't emphasize in meditation of the word of God.
lakini ana nafasi ndogo sana kulitafakari neno la Mungu.
So it will be like that insect going around with the one wing damage.
Atakuwa kama huyo mdudu ambaye atazunguka tu kwa sababu ana mbawa moja.
So if we want to fly high,
Hivyo kama unataka upae juu zaidi,
let us be prayerful,
acha tuwe watu wa maombi,
but also let us know, let us meditate on the word of God.
lakini pia tuwe tunatafakari neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Because it will help you and me
Kwa sababu itatusaidia mimi na wewe kuomba
to pray in accordance to the will of God.
sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
What promises will you proclaim if you have not read the word of God?
Neno gani la ahadi utalikiri kama hautosoma neno la Mungu?
Those who comes to the Friday prayers here,
Wote ambao wanakuja katika maombi ya Ijumaa,
you have seen the pastor put the word of God and then we pray from there.
unaona pastor alitupa neno kisha tukaomba kulingana na hilo neno.
Because the word of God is the word which have been inspired by the Holy Spirit himself.
Kwa sababu neno la Mungu, kwa sababu ni neno ambalo linatolewa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe.
So prayer warriors,
Hivyo basi watu wa maombi,
please make sure
hakikisha hii
you read the word of God
unasoma neno la Mungu na wewe pia
and you pray in accordance to it,
unaomba kulingana na hilo pia.
so that you may know the promise to make declarations.
Ili ujue ahadi, ili uweke ukiri.
Let not our prayers
Tusiache maombi yetu
to be guided by our imagination.
yaongozwe na akili zetu.
Let them be guided by the word of God.
Tuache yaongozwe na neno la Mungu.
Maybe I will give you one illustration, one example.
Labda ninaweza nikakupa mfano mmoja.
Once upon a time, I was a student at the University of Dar es Salaam.
Katika kipindi kilichopita alikuwa mwanafunzi katika chuo cha Dar es Salaam.
And then there was a trip to go to Zimbabwe.
Alafu kukawa na safari ya kwenda Zimbabwe.
So every student was supposed to raise 100,000 shillings those days. To
Kila mwanafunzi alitakiwa achangie shilingi 100,000.
laki moja. Those years, I had nothing.
Katika miaka hiyo hakuwa na kitu.
I had nothing.
Hakuwa na kitu.
So some of the students, of course, they came from the wealth family. They had that money.
Watu wengine walitokea katika familia za matajiri, kwa hiyo walikuwa na hizo pesa, lakini yeye alikuwa hana kitu.
I had nothing. 2 days before the journey starts,
Siku mbili kabla ya safari kuanza,
the leaders came and asked me,
kiongozi alikuja na akamuuliza,
"Yeah, so you said you are going.
"Nyanso, ulisema unaenda, una kiasi gani sasa?"
How much do you have?" Oh my God, I said, I'm going, but I don't have.
Akasema, sina, naenda lakini sina kitu.
They said, okay, we'll pray for you.
Akasema, sawa, tutaomba kwa ajili yako.
Even the passport you don't have.
Akamuuliza, hata pia passport hauna?
I said, okay. I just kept quiet. So they helped me to get the passport, temporary passport.
Akaendelea kukaa kimya, kwa hiyo wakamsaidia pia kupata hata na passport.
So I was desperately wanted to go overseas, at least out of Tanzania for the first time.
Alikuwa na shauku ya kutamani kutoka hata nje ya Tanzania kwa mara ya kwanza.
Most of the time I refer God as my daddy.
Wakati mwingi anamchukulia Mungu kama babake.
Because my daddy passed away when I was very young.
Kwa sababu baba yake alifariki kipindi ambacho alikuwa bado mdogo.
So I kept on praying desperately.
Hivyo akaendelea kuomba kwa shauku zaidi.
The Holy Spirit gave me the word, Psalm, the book of Psalm chapter 23 verse 1.
Roho Mtakatifu akampa neno katika kitabu cha Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza.
What does this say? And then, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
So I started meditating upon that word.
Kwa hiyo nikaendelea kulitafakari hilo neno na nikaomba kwa ajili ya hilo neno.
And to pray over that word. Every time I said, Lord, you are my shepherd,
Wakati wote anasema Mungu, wewe ndio mchungaji wangu,
I will never lack any good thing.
sitapungukiwa na kitu chochote.
Suddenly,
Kisha ghafla,
in one day remaining,
katika ilivyobaki siku moja,
God gave me the strategy.
Mungu akampa mbinu.
He said, don't go to those rich people.
Akamwambia usiende kwa hao watu matajiri.
Go to your students, to your fellow students.
Nenda kwa rafiki zako wanafunzi.
And tell everybody about your journey.
Na waambie kila mmoja kwa habari ya safari yako.
I remember the first one gave me 500 shillings.
Akakumbuka mtu wa kwanza alimpatia shilingi 500.
And there's one who at least we are closer. He gave me 2,000.
Na kwa mtu ambaye alikuwa naye karibu zaidi alimpa tu 2,000.
So one student after another, they told each other that Nyanso is going to travel. So they came, okay, let me contribute to you 500, 500.
Kwa hiyo wale wanafunzi wakaendelea kushirikiana kwamba Nyanso anataka kusafiri. Kwa hiyo tuendelee kumchangia.
People of God,
Watu wa Mungu.
all of a sudden,
Ghafla tu
I collected more than 100,000.
akapata zaidi ya ile 100,000.
I collected more than 100,000, and the balance I helped some others who failed to raise fund.
Akapata ile 100,000 na hilo baki pia akasaidia na ambao hawakufikisha.
Psalm 23 verse 1.
Zaburi 23 sura kwa mstari wa kwanza.
People of God, the word of God has life.
Biblia, watu wa Mungu, neno la Mungu ni uhai.
The word of God has life. It is inspired.
Neno la Mungu lina uhai.
The word of God is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
It is active.
Lipo hai.
It is not a mere book like the enemy tends to make it look like, okay, just the book itself.
Si tu kitabu kama kitabu cha kawaida ambacho adui anatuambia kwamba hicho ni kitabu tu.
Let us obey his word.
Acha tulitii neno lake.
Let us meditate on his word.
Tulitafakari neno lake.
From the book of John 1, let us read it quickly. We are going to finish. We cannot finish all the things about the word of God in the Bible. There are too many verses, but I've just chosen ones.
Hatuwezi kumaliza kila kitu katika neno la Mungu katika Biblia, lakini tunaweza tukapitia mistari kadhaa.
Yes, I will read John 1:1 up to 4. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God. The Word was God. He was in the beginning with God. All things were made through him, and without him nothing was made that was made. In him was life.
Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima.
Praise the Lord. In him there is life. In the Word there is life.
Ndani ya neno kuna uhai.
Jesus himself is the Word of God.
Yesu mwenyewe ndiyo neno la Mungu.
So in the Word of God there is life. It is inspired scriptures. These scriptures are inspired by God himself through men.
Hivyo neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu lina mtafsiri mwenyewe Yesu Kristo.
Even in Genesis, if you read it, the book of Genesis, chapter 1, 1 to 4, the story of creation, when God created heavens and earth, then he spoke, let there be light, and it was so. Yani maana yake hata kwenye kitabu cha Mwanzo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu aliumba kwa kutumia neno. Praise the Lord. He spoke, let there be light,
Alisema tu acha iwe nuru,
and it was so.
na ikawa.
People of God, answers are from here.
Watu wa Mungu, majibu yapo humo.
Let us pray using the word of God.
Acha tuombe kutumia neno la Mungu.
Let us meditate upon it.
Tuendelee kulitafakari neno hili.
We will see greater changes in our lives.
Tutaona mabadiliko mengi katika maisha yetu.
As we are going to finish also, the word of God is our sword.
Tunapoelekea kuhitimisha, neno la Mungu pia ni upanga wetu.
Ephesians 6:17.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
I will just read it, the part 2. And the sword of the Spirit, which is the word of God. Kuna sehemu inasema kwenye Waefeso 6 mstari wa 17, and the sword of the Spirit, which is the word of God.
B inasema na upanga Roho ambao ni neno la Mungu.
When we are struggling in our mind to make choices,
Tunapohangaika katika akili zetu kuchagua vitu,
nifanye hivi au nisifanye hivi, niamue hili au nisiamue hili. Sometimes we are so much struggling in our mind to make choices.
wakati mwingine tunapata shida sana kuweka uchaguzi.
And that's where the enemy is.
Na hapo ndipo adui yuko.
He comes to battle in our mind.
Anakuja kupambana na akili zetu.
But if we know the word of God,
Lakini kama tunajua neno la Mungu,
then it will be easier for us to overcome.
itakuwa rahisi kwetu kulishinda hiyo.
We shall quote the word of God.
Tunalirejea tu neno la Mungu.
As the Jesus Christ himself
Kama Kristo yeye mwenyewe alimshinda muovu
overcame the enemy by using the word of God. He quoted the scriptures. It is written.
kwa kutumia neno la Mungu, alirejea neno ambalo limeandikwa, lililoandikwa.
Yeah, and then if you see Psalm chapter 119 verse 9,
Hata ukisoma tena kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 9,
the Bible says, how can a young man keep his way pure?
Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake
By obeying your word.
kwa kutii neno lake.
Na hii si tu kwa kijana.
Na
Hii si tu kwa vijana, ni kwa sisi sote. Tutasafishaje njia yetu? Bali ni kwa kutii neno la Mungu, by obeying his word.
kwa kulitii neno la Mungu.
So the word of God sanctifies us.
Kwa hiyo neno la Mungu linatusafisha sisi.
Even Jesus Christ in the book of John 17:17,
Hata Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana 17:17
he said, sanctify them by your truth. He was praying for his disciples.
alisema watakase kwa kweli yako, kwa kuwa neno lako ni kweli.
For your word is truth. People of God, I know we have got challenges.
Najua watu wa Mungu tunapitia changamoto.
Changamoto mbalimbali. Sometimes what the enemy does is to keep us too busy.
Wakati mwingine mwovu anachokifanya ni kutufanya sisi tuwe tu busy.
At the end of the day,
Alafu mwisho wa siku
no energy is left out for meditation of the word of God.
hakuna nguvu inayobaki kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu.
You open your Bible, very exhausted, and then you find you have slept.
Unafungua Biblia yako, umechoka zaidi, alafu unajikuta umelala.
Am I resonating with somebody here?
Je, naongea na mtu mmoja hapa.
Let us treasure it.
Tulijali neno hili.
Let us treasure it.
Tulijali neno.
Because if we see this is very important, if the word of God is very important, and we see that it's very important, and we know it,
Kama tutaona neno la Mungu ni muhimu zaidi, na kama tunajua kwamba neno la Mungu ni muhimu zaidi,
Out of our busy schedules, mbali na shughuli zote tunazozifanya, we'll find time for the word of God.
tutaacha muda kwa ajili ya neno la Mungu.
Let us meditate on the word of God
Acha tulitafakari neno la Mungu
day and night
usiku na mchana,
and ensure his word dwell in us richly
na tuhakikishe neno hili limekaa ndani yetu zaidi, na tulitii pia kwa ajili ya mafanikio yetu, kwa ajili ya uzuri tu wetu,
and obey it for our prosperity, for our own good, for our own victory over sin,
kwa ajili ya ushindi wetu, kwa ajili ya kutakaswa kwetu, kwa ajili ya ushindi wetu, katika jina la Yesu.
for our sanctification, for our own victory. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.